Hatimaye tena tukio bomba, tukio safi zaidi, lakini pia vuko ikiwa imekaa mahala pake zaidi. Hii hapa episode ya 9 tu, mzigo bomba sana Queen's na sound ni ya Falu DJ kutoka DZ Production, jumba la burudani, kama ilivyokaa kama ilivyo kawaida. Hatimaye tumpata wasaa mwingine wa kusogeza picha hapa. Na sasa kumbuka tumebakiza episode 2 tu kuweza kuikamilisha hapa full movie kutoka kitengo pale, au sio? Asante sana kwa time yako ambayo tulikuwa pamoja toka episode za mwanzo zaidi. Hatimaye tumebakiza episode 2 tu kuweza kumaliza kazi bomba zaidi. Hebu tuunganishe hapa katika episode ya 9 pale ambapo tuliishia katika episode ya 8 juu ya kizaazaa zaidi. Okay, tunaanzia hapa. Basi ilikuwa ni kwenye harakati tu za Malkia kufanya shortcut ya kuweza kumfikia Prince wa nne. Lakini sasa kuna mtu ambaye anavujisha michezo. Wakiwa katika hii shortcut ambayo amepita kwenye poli moja ambayo ilikuwa lina ukungu sana. Lakini pia leo ilikuwa ni kama bahati kwa upande wao, kwani ilikuwa ni siku ambayo mashaman walikuwa wanafanya ibada zao katika eneo hili, wakiwa wanadai kwamba kuna maono na matarajio makubwa yanaweza kutokea. Lakini wasitambue kwamba leo ilikuwa ni siku ya ziki, siku ya fedhea, siku ya kizaazaa zaidi. Sasa binti akiwa ametulia hapa, anajiuliza nani ambaye anavujisha michezo, kwa sababu kuna michakacho ya watu kama wanakuja. Charlie Molegi alihitaji kwenda kuweka usalama sawa zaidi. Basi aliamua kupita chawani tu, alihitaji kujua ni kina nani ambao wanakuja katika ile eneo. Lakini pia mtaalamu Mogoli, mtaalamu mwenyewe wa kupiga mapanga, na pia alimfuata Charlie. Anamwambia Malkia, tulia tu, nasubiri nini ambacho kitajiri. Lakini wasiwasi sana kwa huyu, wanasema Aid of Medicine, kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye anawauza wenzake. Anaona kama wauaji wanachelewa hivi. Lakini sasa upande wa pili wataalam baada ya kusafisha njia walisikia kizaazaa cha kundi kubwa sana la watu wakiingilia na wakitupa mishale upande wa pili. Sasa binti baada ya kuiona hali hii, omba tu dada yake aweze kujificha ili aweze kukabiliana na watu hao ambao walikuwa wako fiti sana katika swala la utupaji wa mishale. Lakini sasa shida ni kwamba binti ambaye ni Queen huyu ni hatari katika shughuli ya utumiaji wa upinde. Alianza kupunguza mmoja baada ya mwingine mpaka washikaji wakaona mbona inakuwa kizaazaa. Lakini aliona katika vazi ya ndugu yake kama limechanika fulani, hii ilimpa mashaka sana. Elewe tuazidi kusonga tu. Anasema hii aina ambayo anatumia inaweza ikatumaliza wote. Yaani upigaji wa binti uliweza kuwachanganya sana watu hao, wakiamini kwamba akicheza anaweza akajikuta wote wanaisha. Lakini ghafla kuna jeshi ambalo liliweza kuingilia katika ile eneo. Hawa watu ni wale watu ambao walikuwa chini ya Shaman Sabi. Walikuwa wakifanya maombi na baada ya kuona hiki kizaazaa waweza kukabiliana na likundi zima zaidi. Basi binti pamoja na wataalamu waliona hapa ndo wanaweza kupata nafasi kuweza kuchoropoka katika ile eneo, kwani tayari kilikuwa kimenuka kati ya watabiri na watu ambao ni kama wanajiita White Tiger Hunters. Anasema lazima tuhakikishe tunaitafuta njia ambayo inaweza ikatufikisha kwa binti kabla hajafika kwa malkia, kwa Prince wanne. Lakini sasa kuna mtu anatokea anaambia nitapatia mwongozo wa kila kitu na sehemu ambayo anaelekea huyo mtu. Lakini pia katika upande wa kitengo cha muda inaonekana muda unazidi kwenda sana. Anasema moja kwa moja anahitaji kuelekea kwa Prince wanne. Kwa hiyo isiwape shida zaidi. Hebu ongozaneni na mimi ili niweze kuwapatia mwongozo zaidi. Watu hao waliweza kukubaliana na ofa ya binti ambaye anasema yeye atawafikisha sehemu ambayo watu hao wanaelekea. Lakini pia hujiuliza sana, inakuwaje ni mwenzao hawezi kutokea? Yaani yule Head of Medicine kumbe tayari ameshauza mchezo. Sasa tunakuja upande wa pili huko katika jumba ambalo anapatikana Prince wa nne. Mke wake alikuwa anahitaji kumuona kwa wakati huu. Lakini sasa kijakazi ambaye anafanya kazi katika ile eneo anaitwa Secretary Yi Onjin aliweza kumzuia mke wa Prince asiweze kuonana na Prince. Hatujui anasababisha yote na nini haya, lakini aliweza kumzuia tu. Mwamba akiwa ndani aliletewa kitu tofauti na mke wake. Anasema anachohitaji unipatie malkia wa kweli na sio watu ambao mnaletea kwa wakati huu, kwa sababu hata hivyo siwahitaji. Lakini ikiwa hapa Prince wanne anafahamika kwa jina la Gu Yi Onwo, anapata taarifa ya kwamba malkia ameweza kufika katika wanasema fortress, katika ngome yake. Ni kweli binti alikuwa ameshaweza kufika salama kabisa, na hapa anahitaji kukutana na mtu huyu ili kumpatia mwongozo wa kitu fulani zaidi.
Ambako anahangaika atokaje? Asio ni kama shemeji yangu, kwa natakiwa nivae niwe smart zaidi. Basi baada ya kutupia mavazi, alihitaji kukutana na malkia, mke wa kakake. Basi aliingia tu hapa, anahitaji kujua nini ambacho binti anahitaji kumwambia. Lakini pia binti alikuja kwa tekniki fulani hivi, mtega sana mtu huyo ili aweze kutengeneza nafasi ya kuweza kuolewa na mtu huyo, mambo yakae sawa zaidi, sababu pia mtu huyo anaonekana ana udhaifu sana kwa wanawake. Kwa ilikuwa ni njia pekee tu kutafuta kumweka mkenge mwanaume huyo hapa. Anasema sawa, nafurahia kwa nini umekuja, lakini nini ambacho kimekuleta usiku huu? Ilikuwa ni swali la bwana mdogo dhidi ya binti. Anauliza nini ambacho kimemleta majira ya usiku. Lakini ghafla binti azidi kuzidisha mitego tu. Lakini sasa mwamba kadri muda unavyozidi kwenda, anajikuta anaingia katika hali ya tofauti zaidi. Hahitaji kuwepo, lakini sasa mambo yanazidi kuwa moto zaidi. Nje sasa kwa secretary wa Prince yuko anawenge sana. Anasema nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu moja muhimu sana nahitaji kukuambia. Anasema kakako umeshaanza kupoteza maisha Nze King. Anasema sasa nini ambacho naweza nikafanya kwa wakati huu? Anasema Joa family na Wu family wataungana wakiwa wanajaribu tu kuweza kuniua mimi kwa kudai ya kwamba anahitaji kutaka kurudisha kisasi. Kwa hiyo kaa upande wangu ili kuweza kunisaidia. Anasema kama utaweza kunisaidia mimi sitaweza kupoteza maisha. Cha msingi hakikisha unatengeneza nafasi ya kuweza kunioa mimi ili mambo yakae sawa zaidi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya binti tu baada ya kuona yule prince wa tatu ana mambo ya kizaazaa zaidi. Kwa utala binti azidi kumweka mwamba katika hali ya tofauti zaidi ili kuweza kuwin moyo wake na hatimaye kufanikisha kile ambacho anakihitaji, kwa sababu pekee ndo anaonekana ni mtu ambaye anaweza akampatia mwanga mzuri katika swala zima la uongozaji wa nchi, tofauti na yule prince wa tatu ambaye anaonekana ni mtu mwenye wauaji sana. Sasa mambo akiwa anahitaji kuichapa, anasikia taarifa ya kwamba kuna ugeni umefika katika eneo la kifalme. Ugeni wa aina gani? Sasa binti ndo kutupa jicho, anashangaa kumwona dadake yuko na wale White Tigers Hunters wanaohitaji kumwangamiza binti kwa muda mrefu zaidi. Lakini upande wa pili pia kuna mtu inaonekana anatuma ujumbe sehemu fulani. Lakini sasa pia majibu kutoka kwa daktari anasema kwamba kile kichupa ambacho kilikuwa kinasemekana kimebeba dawa ambayo ingeweza kumuua mfalme, hakika isingeweza kumuua kwa sababu hiyo dawa inaweza ikaua viumbe wadogo, sio binadamu. Sasa waziri Yun Parso alipata wenge kidogo, anasema ina maana Sabi na yule mwanadada ambaye ni kiongozi wa wahudumu katika jumba la kifalme sio watu ambao wamehusika na mauaji ya kifalme. Sasa nani ambaye amehusika na mauaji ya mfalme? Hii inamsumbua sana waziri, lakini naye na mpango wake mmoja malizawa sana. Lakini pia nakumbuka zile ya ujumbe ambao wanaupata, kuna ujumbe ambao wanautumaga sehemu. Sasa aliweza kupata ujumbe kutoka katika eneo moja la siri zaidi kupitia mfumo wa njia njiwa. Anasema malkia yuko njiani anaelekea kwa Prince wa nne. Anasema hii nilitegemea hii, yaani hiki ni kitu ambacho nikitegemea. Anasema Eddie Secretary Song ana wasiwasi sana, anasema huenda mtu huyu akawa ni mpelelezi. Basi moja moja katika jumba la Eddie Metzi ukaguzi ulikuwa unazidi kuendelea zaidi, lakini baba baada ya kufika alihitaji kujua nini ambacho kinaendelea. Ukaguzi kwenye chumba ya binti yake, anasema katika chumba hiki ndio sehemu ambayo tulifanikiwa kupata kichupa ambacho inasemekana kilibeba sumu. Lakini mzee anakumbuka kauli ya binti yake ya kwamba watahakikisha watengeneza nafasi ya kutufanya sisi, yani familia yetu pamoja na wewe, kuonekana tunahusika na mauaji ya mfalme. Hivyo kuwa makini sana mzee. Huo ni ujumbe ambao mzee alipewaga na binti yake tu ya kwamba ni lazima awe makini, kwa sababu kuna watu wanahitaji kutengeneza njia ya kufanya wao waonekane ni watu ambao wamehusika na kifo cha The King. Sasa mzee aliamua kwanza kuchoma majani fulani hivi ambayo kwa sasa hakuona kama ana nafasi ya kusalia kutokana na kumbukumbu ambayo aliambiwa na binti. Mtaalamu yu and Paul waziri anasema huyo ameelekea kwa Prince wa nne, ina maana anaenda nje ya kile ambacho nikitajalia. Sasa yuko nje ya mpango wangu. Alichofanya ni kusogeza yale mawe. Anasema lakini Prince wa nne hawezi akamshinda Prince wa tatu katika namna yoyote.
Yaani kwamba dogo atapigwa vibaya mno, hawezi akamdiviti mwamba anayefahamika kwa jina la Balgiri, yaani yule mtu mwenye roho mbaya zaidi. Anasema sasa habari ni kwa Malkia. Kwa hiyo anasema sasa habari ni kwa Malkia. Hebu tukutane katika episodi ya 10 tu ili kuendelea kuenjoy jalamba bomba zaidi ya pa sound ya Falu DJ kutoka GC Production. Utatisha sana mwanangu kuzidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili kuifanya mambo ifike mbali zaidi. Hii hapa ni QUEEN THRONE katika episodi safi kabisa ya 9, na mambo yakiwa sawa zaidi leo tunapiga mpaka episodi ya 10. Kamsamida. Bon appetit. Hello.